Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema za Mungu leo tena tunaanza season nyingine ya somo linalosema maeneo 7 muhimu ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Maeneo 7 muhimu ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, au kwa lugha rahisi naweza kusema unyakuo na maeneo 7 muhimu ya kujiandaa. Unyakuo na maeneo 7 muhimu ya kujiandaa. Basi twende pamoja mahali ulipo kwa neema za Mungu. Tutaanza na eneo la kwanza. Eneo la kwanza ni eneo la nira. Nira au kitanzi. Eneo la kwanza ni nira au kitanzi. Kwa hiyo ninaomba unisikilize kwa makini sana jinsi ambavyo nitaenda kufafanua ni kwa namna gani kanisa linahitaji kujiandaa kwenye eneo la nira au kitanzi. Unyakuo ni tukio kubwa sana na tukio hatari sana kwa wasiojiandaa. Unyakuo ni tukio kubwa sana na tukio hatari sana kwa wale wasiojiandaa. Anayekuja kutunyakua anawaza usiku na mchana. Yaani Bwana Yesu Kristo ambaye sasa ndiyo Mwokozi wetu na tunayemtarajia kuja kutunyakua, anawaza usiku na mchana. Je, akija kunyakua atapata watu wa kwenda nao? Je, akija kunyakua atapata watu wa kwenda nao? Lakini sasa wanaokuja kunyakuliwa au tunaokuja kunyakuliwa, hata hatuwazi kuwa Yesu akija tutaenda naye. Yaani wale sasa ambao tunatakiwa kuja kunyakuliwa, wala hatuwazi kwamba Yesu akija tutaenda naye, wala hatufuatilii maeneo ya kujiandaa. Hatuwazi kwa sababu tunachukulia unyakuo ni tukio rahisi tu. Hatuwazi kwa sababu tunachukulia unyakuo ni tukio rahisi tu, na ndiyo maana kila siku tunatamani Yesu aje kunyakua kanisa, tukiwa tunadhani pengine unyakuo ni tukio rahisi tu na ni tukio tu ambalo linaweza kutokea na sisi tukaenda. Lakini unyakuo ni tukio kubwa sana na tukio hatari sana, kwa maana kimsingi tunasema kwamba unyakuo ni tukio hatari sana kuliko kifo. Kwa maana utari wake ni kwamba uwezekano wa kuachwa ni mkubwa kuliko uwezekano wa kunyakuliwa. Ndio maana unyakuo sasa tunasema ni tukio hatari sana, ni tukio kubwa sana na ni tukio la kutisha sana, kwa sababu linahitaji maandalizi ya kutosha na maandalizi muhimu ya uhakika. Kwa maana uwezekano kuachwa ni swala la kugusa tu kuliko kunyakuliwa. Na ndiyo maana ni aheri kifo, kwa sababu kifo unaweza ukatubu polepole huku ukiwa unakufa na ukaenda mbinguni. Unaweza kufikia hatua ya mwisho kabisa uko tabani na ukapata muda wa kutubu. Lakini unyakuo hauna muda wa kutubu, kwa maana ni tukio la ghafla tu, ni tukio la sekunde moja tu, kufumba na kufumbua limeshatokea. Ni tukio la kufumba na kufumbua limeshatokea. Nisikilize sana, nisikilize sana. Kwa hiyo sasa nimesema kwamba unyakuo ni tukio la kushtukiza na uwezekano wa kuachwa ni mkubwa kuliko uwezekano wa kunyakuliwa. Majira yametimia. Kinachosubiriwa ni ukamilifu na maandalizi na matengenezo ya wana wa Mungu. Yaani majira ya unyakuo yametimia mbinguni, lakini kinachosubiriwa ni maandalizi na matengenezo ya wana wa Mungu ili wakamilishwe kwa ajili ya hilo tukio kubwa na tukio ambalo linamwazisha Bwana Yesu usiku na mchana, kwamba je, akija atapata watu wa kwenda nao? Kwa hiyo sasa ndiyo maana Yesu hajaja kutuchukua.
Au ndiyo maana Yesu hajaja kutunyakua kwa sababu ni tukio kubwa, na hilo tukio uwezekano wa kuchukua watu wachache ni mkubwa kuliko uwezekano wa kuchukua watu wengi, hata wale waliokuwa wanazaniwa au sisi ambao tunazania kwamba ni rahisi au tunazania kwamba Yesu akija tunaweza kwenda naye. Niseme kwamba Yesu ni kama mvuvi, ametupa ndoano kwenye maji au kwenye bahari, lakini maboya yake hayajazama ili kuonyesha kwamba ndoano imenasa, ili avute ndoano na samaki. Kwa hiyo sasa Yesu ametupa ndoano duniani, lakini anaangalia maboya yake hayajazama. Ina maana ndoano alizozitupa hazijanasa samaki, na ndio maana hawezi akainua ndoano yake kunasa samaki. Nisikilize kwa makini sana. Kuna maeneo muhimu ya kujiandaa ili Yesu akija asituache. Kuna maeneo muhimu ya kujiandaa ili Yesu akija asituache, na ndio maana nikaanza season nyingine ya somo linalosema maeneo 7 muhimu ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo nimekuwa na masomo mengi ambayo sijafika mwisho na nikaona mzigo mkubwa, nitaenda nayo polepole kwa kadiri Mungu anavyonipa neema. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu yetu ya kwanza kabisa na tutaendelea kujifunza. Sasa kwenye eneo hili sasa la nira, uchambuzi wake ni kama ifuatavyo. Tuanze na nira ni nini? Nira ni nini? Tunaposemea nira ni mnyororo au kamba inayounganisha kitu na kitu. Ni mnyororo au kamba inayounganisha kitu na kitu. Kimsingi wale wanaolima kwa ng'ombe wanajua nira inatajwa kama yoke. Yoke ni nira ambayo inafunga ng'ombe na ng'ombe kwa ajili ya kumlimisha. Kwa hiyo sasa na hii tunaweza kusema pengine kwa lugha nyingine rahisi ni mnyororo au kamba yenye kifungio mwisho. Ni mnyororo au kamba yenye kifungio mwisho. Basi twende polepole sana. Fungua kitabu chako, Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari kuanzia wa 29 mpaka wa 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29 mpaka wa 30. Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwenye hii mistari kuna mambo kadha wa kadha. Katika jicho la kiroho ni mambo mazito sana ambayo yatupasa tuyajue na tuweze kujifunza. Kwa hapa kuna vitu kama nira ya Yesu, kuna kujifunza kwa Yesu. Hapa kitu kuna upole, kuna unyenyekevu wa moyo na kuna raha ya nafsi. Hebu nisikilize kwa makini sana, twende sasa polepole. Tunaposemea nira kwenye mstari huu, nira ni Roho Mtakatifu. Naomba unisikilize. Nira ni Roho Mtakatifu. Anaposema jitieni nira yangu, ina maana Yesu ametupa kamba duniani kama nira, na hiyo nira ni Roho wake. Yaani Yesu ametupa kamba zake duniani, na hizo kamba sasa ili sisi wanadamu tufungwe nazo, yani zitufunge, ili akija ainue zile kamba. Ina maana yule ambaye anakuwa hajafungwa kwenye nira, akija Yesu hawezi akainuka mpaka yule aliyefungwa na ile kamba au na ile nira. Naomba unisikilize sana. Hawezi ukafungwa nira pamoja na Yesu Kristo ikiwa una nira zingine. Yaani sasa ile nira hawezi ukafungwa nira mbili. Yaani nira ya Yesu Kristo haiwezi ikakufunga ikiwa una nira nyingine. Yaani nira hizo ni kama sasa, mfano wa nira hizo ni kama una mizimu, una madhabahu, Ndio maana nikafundisha vile vita vya kimifumo vinavyohusiana na kurudi kwa Yesu. Ina maana vile vita vya kimifumo ni kama nira, ambazo hizo nira zimewashikilia watu wengi kiasi kwamba Yesu akija wanakutwa wako kwenye hizo nira. Ina maana Yesu akiinua nira zake hivi, wao watabaki. Na ndio maana nikaanza na hilo somo, bado tunaendelea nalo. Lakini baada ya tunaendelea na hilo, lakini pia nitakuwa naendelea na huku. Kwa hiyo mfano wa neno kama hizo, mari, mtu mwenye maneno mengi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hauwezi ukapewa nira ya Yesu ukiwa umejitia au ukiwa umejiita umeokoka, paka urudi mwanzoni, yani paka uzivue zile nira zote, yani kwamba paka uvue nira zote, ili kwamba ukajitie nira ya Yesu. Naomba unisikilize kwa sababu leo naweka msingi, utanielewa tunapoendelea mbele. Kwa hiyo sasa tunajiandaaje kwenye eneo hili? Nafikiri hapo tuanze pole pole. Hilo nitakuja mbele, alafu zenu tutajifunza vizuri. Kwa hiyo tunaposemea nira ni Roho Mtakatifu, lakini pia kujitia nira ya Yesu, nira ni utakaso. Yaani kuna mambo mawili hapa, kuna nira, Roho Mtakatifu kama nira, lakini pia kuna utakaso kama nira. Tuanze na jambo la kwanza, yani ambalo ni Roho Mtakatifu kama nira. Roho Mtakatifu kama nira. Naomba unisikilize. Yesu anakuja kujichukua. Yesu yani akija sasa, yani tunaposemea unyakuo ni Yesu kuja kujichukua duniani, kwa sababu yeye na watu wake ni umoja. Yaani yeye na watu wake walioko duniani ni umoja, yaani wamefungamana kwa mnyororo, au yani wamefungamanishwa kwa mnyororo au nira, na hiyo nira ni Roho Mtakatifu. Ina maana Yesu na sisi ni umoja kwa sababu ya kamba iliyotufunga sisi na Yesu, yaani na hiyo kamba ni Roho Mtakatifu. Twende kwa pamoja. Twende kwa pamoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama nira iliyotufungamanisha na Yesu Kristo, kazi yake sasa, hiyo nira, kazi yake sasa. Fungua Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mstari wa 7 mpaka wa 8. Twende pole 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 hapo. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Na hukumu. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu kama nira kwenye eneo hili sasa la nira, kazi yake ya kwanza anatupa hakikisho kwa kila jambo tunalolifanya. Anatupa hakikisho kwa kila jambo tunalolifanya. Kwa hiyo ukifanya jambo, muda huo huo Roho Mtakatifu anakupa hakikisho, yaani anakuhakikishia unachokifanya ni dhambi au haki. Anakuhakikisha kwamba unachokifanya ni dhambi au haki. Matendo yetu si katika mwili, yaani si katika mwenendo wa mwili kuchunguza kwa hali ya nje kwamba hili ni dhambi au haki. Yaani wewe ukiishi kwa matendo ya nje kuchunguza hili ni haki au dhambi, Yesu akija atakuacha, kwa maana hauna hakikisho, hauna hakikisho. Twende pole pole. Kwa hiyo sasa hakikisho letu au mwenendo wetu ni katika mwenendo wa ndani, ni mwenendo wa ndani. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu kama nira anakuongoza kila uendako. Ina maana kwenye eneo hili ni kuruhusu Roho ni kuruhusu kufungamanishwa na nira ya Roho Mtakatifu. Yaani kabla haujafanya jambo uwe umepata hakikisho la Roho Mtakatifu, au ukifanya jambo kwa uhakikisho wa ndani Roho Mtakatifu akushuhudie kwamba hilo jambo ni dhambi au haki. Kwa maana ukifanya tu kama una nira ile, ukifanya tu dhambi kidogo, Roho Mtakatifu anakupa saini ndani ya moyo wako kwamba hilo ni haki au dhambi na hukumu. Twende polepole. Kwa hiyo sasa sehemu ambayo hautakiwi kwenda, nira itakuvuta. Ukiona unafanya jambo hausikii hakikisho la dhambi, haki na hukumu, ina maana wewe haujaungamanishwa na Yesu Kristo. Yaani ile nira imekatika. Ile nira imekatika. Kwa hiyo sasa ukianza tu kufanya jambo lakini hausikii hukumu, haki wala dhambi, ile nira imekatika. Kwa maana kile unalolifanya wewe umeungamanishwa na Kristo, hauna uhuru wa kufanya chochote unachokitaka, ila yule aliye na nira ndiye anayekuongoza. Yule ng'ombe aliyefungwa anayelima, amefungwa kwenye ile yoki, ile nira, hana uhuru wa kufanya anachotaka, yaani anaongozwa. Twende pole pole, anaongozwa. Kwa hiyo sasa ina maana nira, ukiona unatenda mambo lakini haujui kwamba ni haki au dhambi, au unatenda kwa mwenendo wa nje kwamba hili ni haki, hili ni dhambi, lakini kwa mwenendo wa nje, sio kutoka ndani, ina maana hiyo nira imeondoka na wewe uko huru. Na Yesu akirudi sasa, akivuta kamba zake hivi akinyakua, wewe utabaki. Wewe utabaki. Hebu kwanza tuanze polepole hapo. Fungua Wagalatia. Hapo pia nitarudi. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Neno la Mungu inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Ina maana Roho Mtakatifu kama nira sasa akiingia ndani yako, unatakiwa sasa yule Roho Mtakatifu atokee kwa nje. Yaani mwili wako umezwe kwa 99% na Roho Mtakatifu. Unapokuwa umemezwa, ina maana hiyo sasa unakuwa unaongozwa kwa Roho Mtakatifu. Kila unalolifanya unapata hakikisho kama Roho Mtakatifu yule msaidizi. Ukirudi tena, turudi tena hiyo, ilikuwa hiyo ni Yohana 16. Turudi tena pale Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8, kwamba mstari wa 8 kabisa, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Yani ina maana ukiwa unaongozwa na Roho unakuwa haupo chini ya sheria, yani ya kuangalia hili tendo jema hili baya kwa macho ya mwili, kwa matendo ya nje ya sheria, bali atakuhakikishia huyo Roho unalolitenda kwa mwenendo wa ndani kwamba hilo tenda, hilo usitende. Hapo umetenda bila kunishirikisha, unasikia anatuma hukumu. Yani unapolitenda lakini amani inapotea. Yani kwenye nafsi yako ile sasa raha nafsini mwako unakuwa na hofu. Hapo unakuwa umepewa saini ya kutubu, unakuwa umepewa saini ya kutubu. Twende pole pole. Twende pole pole. Kwa hiyo sasa ukienda kwa Roho hauko chini ya sheria, kwa maana sheria ni kwa jinsi ya mwili, na kuongozwa kwa Roho ni hakikisho katika Roho, katika moyo wako. Tusome tena Yohana wa kwanza. Fungua Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 22. Neno la Mungu inasema, katika hili tutafahamu ya kwamba Tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Hapa inasema kwamba moyo usipotuhukumu tunafahamu kuwa tu wa kweli. Yaani kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani ya moyo wako, ukifanya jambo usiposikia hukumu ya Roho Mtakatifu, ndio sasa tunarudi pale kwamba katika hili sasa ambalo hatusikii hukumu, tunasikia hakikisho. Hapo ndio tunajua tu wa kweli. Yaani tunakuwa na hakikisho kwamba hata Bwana Yesu akitokea hapa immediately anaweza kutunyakua, kwa sababu tunajua kwamba tu wa kweli. Amen, amen. Lakini sasa tunapofanya jambo tunasikia hukumu. Ina maana tunaposikia hukumu ndani ya moyo, ile ndiyo inakuwa ni nira ya wewe kutubu. Inakuwa ni nira ya wewe kutubu na kutengeneza hapo hapo. Lakini unapoona unafanya jambo lakini haupati hukumu, ina maana yule Roho Mtakatifu hayupo. Nisikilize. Na kuna hii inawezekawa hivi sasa kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, ule moyo una aksi ile hali ya Roho Mtakatifu, kiasi kwamba Roho Mtakatifu akiwa anakuongoza kama nira, wewe uking'ang'ana kwenda unakata ile nira, yani unaenda peke yako. Roho Mtakatifu anabaki amesimama. Na ukienda, hali ya moyo huu inachukua experience ya Roho Mtakatifu, unaanza kufanya wewe kama wewe, lakini kwa sababu moyo umechukua ile hali ya Roho Mtakatifu, unakuwa unawaza labda Roho Mtakatifu yupo, lakini hakuwa hayupo. Unafanya kwa experience yako, na kiasi kwamba sasa Yesu akija unajikuta umebaki, kwa sababu ulikuwa unafanya mambo kwa experience yako na kwa sheria za nje za kuwaza hili ni haki na hili ni dhambi, na kwa kuwahukumu wengine kwamba wanaoyafanya haya ni dhambi. Na ndio maana saa wengine kwa mwenendo wa nje wakashika siku, kwa mwenendo wa nje wakashika dini, kwa mwenendo wa nje wakashika kwaya, kwa mwenendo wa nje wakashika mambo kaza wa kaza, kwa mwenendo wa nje wakajipa hakikisho wao wenyewe kwamba hayo ndiyo anayoyataka Yesu. Ila kimsingi kupata hakikisho ni yule Roho Mtakatifu kuwa ndani na kukupa hakikisho kwamba hili ni dhambi, hili ni haki na hii ni hukumu. Unapofanya dhambi anatuma hukumu kwako na unatubu. Tuendelee pole pole tena hapo. Hebu fungua Yohana tena, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye ashuhudiaye. Basi twende polepole maeneo ya kujiandaa sasa kwenye eneo hili la nira. Kwenye eneo hili la nira. Hapo tuko bado, hapo bado kama Roho Mtakatifu kama nira. Roho Mtakatifu kama nira. Maeneo ya kujiandaa sasa. Eneo la kwanza la kujiandaa ni kuvunja nira zingine za kimifumo za dunia hii, kama vile yani kutoka kwenye madhabahu zingine, yani kuhakikisha kwamba umetoka kwenye madhabahu za mizimu, kuhakikisha kwamba mashetani yamekuachia, kuhakikisha kwamba mifumo yote imekuachia ya ulimwengu huu. Na ukivunja nira zingine sasa, tunarudi pale pale tena wapi? Tunarudi pale pale Mathayo 11. Mathayo 11. Mathayo 11 mstari wa 29 inasema kwamba jitieni nira yangu. Yaani unajitia nira Wewe mwenyewe unajitia nira wewe mwenyewe, unavunja nira zote, nira za mawazo machafu, nira za dini, nira za kushikia mifumo ya dini, unazivunja kabisa, madhabahu zote, ndoa za majini unavunja kabisa, kama tulivyoangalia mifumo ile ya mifumo, vita vya kimifumo vinavyohusiana na kurudi kwa Yesu, maagano yote. Na unapovunja sasa unarudi tumboni, yani unarudi mwanzoni, unarudi tumboni mwa mama yako na unazaliwa kwa upya. Unapozaliwa kwa upya, unapoenda kwa ile nira au kitanzi kinakunyonga, unakufa, na ukifa unafufuka mtu mwingine. Ina maana kufa sasa unaufisha kabisa mwili na mawazo yake na tamaa zake. Basi sasa unaenenda kwa Roho kama tulivyosema, basi enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili kamwe. Kama tulivyoangalia kwenye vita vya kimifumo kwamba mwangalieni sana moyo msije mkalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya dunia hii. Lakini sasa unapofisha mwili, ile nira inapokunyonga inaanza kukuongoza cha kufanya, inaanza kukupangia cha kusema, inaanza kukupangia cha uende wapi, uvae nini, kwa sababu uko ndani ya nira. Wewe ni mwongeaji ni kwa sababu hauna nira, yani wewe uko huru. Wewe unatenda unalolitaka ni kwa sababu hauna ile nira. Wewe sio kama Yesu, wewe ni mkali, wewe sio mnyenyekevu, wewe sio mpole, wewe hauna raha nafsini mwako kwa sababu uko nje ya nira. Yani Yesu hajakunyonga, haujafungamanishwa na Yesu kuwa mmoja. Amen, amen. Kiasi kwamba akija sasa utaachwa. Yaani wale ambao watakuja, kwa sababu Yesu atakuja kujinyakua. Amesema sasa, ndio maana tukasema kwamba amesema jifunzeni kwangu kuwa mimi ni mpole. Yaani tuwe wapole, tusiwe waongeaji, tusiwe wajanja wajanja, tuwe wanyenyekevu wa moyo na tuwe na raha nafsini mwetu. Amen, amen. Kwa hiyo sasa tunarudi tena kwamba hiyo hiyo tunarudi tena waraka wa kwanza, nakurudisha nyuma kidogo kwa sababu ni utangulizi. Waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo tu sura ile ya 5 na ule mstari wa 7, tulikuwa nafikiri wa 7, kwamba naye Roho ndiye ashuhudiaye. Yaani unapolifanya jambo anakushuhudia, kwa sababu yeye alikuja ili aushuhudie ulimwengu au kuhakikisha ulimwengu, akupe hakikisho. Unapofanya jambo, yaani ukiona umefanya jambo, baada ya kumaliza ulikuwa unafanya unafurahi, lakini baada ya kumaliza unasikia hukumu. Yaani hapo unakuwa ndani ya nira. Amen, amen. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo la kujiandaa kwenye hii eneo la nira. Lakini eneo la pili ni ushuhuda wa Roho, ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Anasema kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani ya moyo sasa, anauvaa moyo wa mtu. Na moyo wa mtu sasa unachukua ile hali ya Roho na kuwa na uzoefu. Hata Roho akiondoka, moyo unabaki na experience. Yaani kwamba umekata kamba ukaenda, yaani uling'ang'aniza Roho alichokuwa na kukataza, lakini ukang'ang'ana kukifanya. Uking'ang'ana na maana una stretch ile kamba, unaikata ile nira, unaenda peke yako. Na maana kuna mambo mengine utakuwa unajishuhudia mwenyewe kwamba hili ni haki, kumbe sio. Yaani uhakikishe sasa unalolifanya Roho Mtakatifu akushuhudie ndani yako kwamba hili ni dhambi na hili ni haki. Ukijishuhudia wewe mwenyewe utafanya ambalo kwa mwenendo wa nje ni haki, kumbe ni kwa njia ya sheria, sio kwa njia ya imani na kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo sasa hii faida yake ni hii kwamba ushuhuda wa Roho, ukitenda jambo jema unapata raha nafsini mwako, Roho yupo. Ukitenda jambo ovu unapata, yani raha inaondoka, amani inaondoka, unasikia hukumu na dhambi, unatubu hapo hapo, kiasi kwamba Yesu akija anafanyeje? Anakuchukua, anakuchukua. Kwa hiyo sasa hiyo tu ukienda kwamba amesema mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye. Kumbe anayeshuhudia ni nani? Ni Roho, kwa sababu Roho ndiye kweli. Yaani Roho kwa sababu ndiye kweli, ndiye anayetushuhudia. Tunapojishuhudia wenyewe Ushuhuda wa wanadamu ni uongo. Amesemaje? Anasema mstari wa 9, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa wanadamu wenyewe ni uongo, lakini ushuhuda wa Mungu ni kweli. Tupige hatua tena, tupige hatua. Tupige hatua. Kwa hiyo tuwe na ushuhuda, yani wewe binafsi kuna tembea, ujizoeze kuwa na ushuhuda. Roho Mtakatifu akushuhudie kwamba hapa nenda, hiki fanya, hichi usifanye. Fanya biashara hii, hii usifanye. Vaa nguo hii, hii usivae. Tenda hili, hili usitende. Leo nenda hapa, leo fanye hiki. Hiyo ni maandalizi ya unyakuo sasa. Kitu kingine eneo la kujiandaa ni ibada ya Roho, ni ibada ya Roho Mtakatifu. Ibada ya Roho Mtakatifu imeondolewa, tukaweka ibada ya mwili. Ibada ya Roho Mtakatifu iliondolewa, tukaweka liturujia. Ibada ya Roho Mtakatifu imeondolewa, tukaweka kwaya. Ibada ya Roho Mtakatifu imeondolewa, tukaweka matangazo. Ibada imeondolewa, tukaweka kila sarakasi za namna nyingi. Ibada zinazoendelea sio ibada za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna ibada ya Roho tena Mtakatifu. Kwa hiyo maeneo ya kujiandaa ni kurudisha ile ibada ya Roho Mtakatifu, kurudisha ile ibada ya Roho Mtakatifu. Yaani tunapoenda kuabudu, ibada zetu ziwe ni za Roho Mtakatifu, sio tulizojipangia. Yaani tuongozwe na Roho Mtakatifu, tusiwe chini ya sheria. Kuwa chini ya sheria ni kwenda kwa utaratibu tuliojiwekea kwamba tukitoka hii na kuja matangazo. Ibada leo ni Jumatano, ibada ni Jumapili, ibada ni Ijumaa, mkesha ni Ijumaa. Yaani ibada inaanza saa 2 na isha saa 4. Ikifika saa 4 hatuendelee tena. Bali Roho Mtakatifu atupangie na tuongozwe na Roho, kwa maana wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Tukienda hivyo kama sisi, Yesu akirudi hatuendi. Ile tukiwa na ibada za Roho, Roho Mtakatifu atasema na sisi, Roho Mtakatifu atatuambia tupasao kutenda, na tutaenda majira na nyakati. Eneo lingine la kujiandaa ni maombi ya Roho Mtakatifu. Maombi ya Roho Mtakatifu yameondolewa. Maombi ya Roho Mtakatifu yameondolewa. Watu tunaomba kwa akili zetu wenyewe na kwa mipango tuliyoweka. Yaani ukikuta saizi, yani sio kama ibada zile za Roho Mtakatifu. Watu wananena kwa lugha, hata kama wakinena kwa lugha wananena kwa mazoea. Yaani ibada inakuwa tu ni kavu, ni kucheza kwaya tu. Ibada inakuwa ni kavu, ni kutenda yale ambayo tunaona ni sawa, ila kwa ibada tulizojitungia. Ina maana Yesu akija atatuacha, kwa sababu tuna maombi yetu wenyewe tu tuliojitungia. Kwa hiyo eneo lingine kujiandaa ni maombi katika Roho. Naona muda wangu umeenda. Mungu akubariki sana. Subscribe hapo, like na kucomment. Usiache kufuatia channel hii. Tunaendelea na masomo mbalimbali ikiwemo vita vya kimifumo vinavyohusiana na kurudi kwa Yesu. Yaani vita vile sasa ni nira zingine. Tunafundisha vita vya kimifumo vile, mambo kadha wa kadha, ili kutoka kule na kuvaa nira ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Amen, amen.